Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuua takriban watu 170 ambao walisadikika kwamba walifanya mauaji mbalimbali pamoja na kubaka na kupelekea majeraha kwa watu mbalimbali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu ambao ilisadikika kwamba walikuwa wanafanya shughuli na makundi mbalimbali ya kigaidi pale nchini Kongo. Hivyo basi, serikali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliamua kutoa adhabu ya kifo kwa vijana takribani 170 ambao walishiriki katika matukio hayo hapo hivyo. Kama unavyoona kwenye picha hapo hivyo ni vijana mbalimbali ambao wanapigwa risasi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Demokrasia ya Kongo baada ya kuning'inizwa katika nguzo ambazo walikuwa zimesimamishwa katika uwanja maalum. Adhabu ilikuja baada ya kuonekana kwamba makundi hayo hapo hivyo hayana umuhimu tena katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wamefanya kama fundisho kwa vijana wengine ambao wanafanya kazi hizo, ambao mpaka sasa hivi bado kwa mtaani wanafanya fujo na kuua watu pasipo sababu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyoona hapo ni vijana wa kiume na vijana wa kike ambao wamepewa adhabu ya kufa na mpaka sasa hivi tayari wameshakufa na miili yao tayari ishachukuliwa na kuzikwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya uangalizi kabisa mkali kabisa wa jeshi la Kidemokrasia ya Kongo. Je, kama wanadamu ni halali kweli kuua watu kwa staili kama hii hapa hivi? Maana mpaka sasa hivi Umoja wa Kimataifa umesema kwamba hawana la kusema juu ya jambo hili hapa, kwa sababu kila nchi inafuata matakwa na sheria na kanuni zake, na hapa walifuata sheria na kanuni za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndio maana wameweza kutekeleza jambo hili hapa hivi hivyo. Hawana la kuilaumu demokrasia ya Kongo. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, una maoni gani kuhusiana na swala hili hapa hivi? Unaweza ukaacha comment yako hapo hivyo, ukasubscribe, ukalike na kushare pia.